Green Online.
Awali yote kwanza naomba tumie nafasi hii kushukuru uongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote wa wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam na kata zote 34 za wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ubungo, wanachama wetu wote wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake zote, bila kuwasahau wazee wetu waasisi wa chama chetu. Niwashukuru sana familia ya marehemu ndugu yetu Philip Ndaiga, majirani, lakini kwa namna pekee sana niwashukuru sana viongozi wetu wa dini na viongozi wangu wote waliopata fursa ya kuongea hapa katika huzuni hii. Na kwa nafasi yangu naomba nizungumze machache kupitia huzuni hii. Ndugu yetu Philip Ndaiga ni miongoni, kama walivyosema wenzangu, kwa viongozi wachache sana ambao kwa kweli katika utumishi wangu uliopata wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii mpya ya Ubungo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka jana, alikuwa ni mtu alikuwa ananipa faraja sana katika mambo mengi yanayohusu chama. Lakini kipekee nilimuona Philip Ndaiga katika mtihani wa kwanza tuliopewa kama chama katika wilaya yetu hii mpya ya Ubungo, tulipokuwa tunatetea kiti cha udiwani kata ya Saranga. Kata hii ya Goba tuliipa zoezi la kufuatilia uchaguzi ule katika tawi la King'ongo. Nimshukuru sana ndugu yetu huyu, kwa kweli alijitahidi sana. Maelekezo yote tuliokuwa tunampa alikuwa anasimamia vizuri, na tawi lile likafanya vizuri katika matawi yaliyokuwa kwenye kata ile ya Saranga. Na baada ya ushindi ule uliofanyika tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka jana, binafsi nilipata fursa ya kuongea na Ndaiga. Kwa kweli niliongea naye mambo mengi yanayogusa chama na nilijifunza mengi. Na miongoni mwa mambo ambayo sitayasahau katika kazi zangu za kusimamia chama katika wilaya hii ya Ubungo ni jinsi mwenzangu alivyokuwa anajipanga katika mambo ya kichama, na alishanionyesha hata mkakati wake aliokuwa nao katika kata hii ya Goba. Kwa hiyo niseme kwa kweli Ndaiga ni dictionary ya kujifunza mambo, lakini leo hii hatuko naye. Niseme katika wilaya yetu hii ya Ubungo, tangu tumepata ridhaa hii tumeondokewa na viongozi wawili. Tarehe 16 mwezi wa kwanza, kwa wale ambao mnakumbuka, tulipata pigo la kuondokewa na katibu wetu wa jumuiya ya wazazi kata ya Ubungo, ndugu yetu Ayubu Makoja. Na nishukuru sana wana CCM kipekee sana sana kwa umoja na ushirikiano ambao mnaonyesha katika matukio haya, na hata wasiokuwa na CCM lakini wanaotambua mtu anapoumwa na mtu anapofariki na mtu anapoguswa katika huzuni hii. Kwa kweli mlitufariji katika tukio lile la ndugu yetu Ayub Makoja, katibu wetu wa wazazi kata ya Ubungo. Lakini kwa namna pekee leo sote tunashuhudia jinsi ambavyo tunaendeleza umoja na mshikamano tuliojengeka ndani ya chama chetu katika huzuni hii kubwa ambayo imetupata sisi kama wana Ubungo, ikiwa ni wilaya mpya, lakini kama wilaya ambayo imeasisiwa na wilaya mama ya Kinondoni, kwa jinsi ambavyo tumeweza kushirikiana katika tukio hili. Kwa nafasi yangu kama msimamizi mkuu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii, niwashukuruni nyote, kila mmoja kwa nafasi zake. Tumeona kuguswa kwenu, tumeona michango yenu na mikoa mbalimbali iliyoguswa na msiba huu nao wakatuchangia. Kwa kweli tumepata faraja kubwa sana. Itoshe kusema kwamba Mwenyezi Mungu akaongezeni pale mlipotoa, pakaongezeke mara mbili. Lakini kipekee nikushukuru sana Baba Mchungaji kwa maneno yako ya faraja. Umekizungumzia Chama cha Mapinduzi hasa kilivyo kupitia kwa ndugu yetu Ndaiga, lakini umetuelekeza kama binadamu, kila mmoja kwa imani yake akasimame, kwani hatujui saa wala wakati. Siku utakapotwaliwa ndipo utakapotoa hesabu zako. Ndugu yetu huyu alijitambua, na mimi kwa kweli kwa nafasi yangu na kwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya ya Ubungo, tarehe 25 siku ya Jumapili, pamoja na kazi zetu za chama, lakini tukapata fursa ya kwenda Muhimbili kumuona. Tulimkuta baba mchungaji wakiwa wanamsalia, na nilimwangalia Ndaiga alivyokuwa anapokea yale maneno, ilikuwa ni huzuni sana. Lakini kipekee tuseme mwenzetu amepata fursa ya kuomba sala ya toba, na kwa kusanyiko hili ni dalili tosha kabisa Kwamba mwenzetu ameshapokelewa katika ufalme wa mbinguni. Tujihoji sisi tuliobaki sasa, tunatumiaje nafasi zetu katika kumweka Mungu mbele katika mambo yetu? Kila tulifanyalo, kila mmoja kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Tusiringie rasilimali tulizokuwa nazo hapa duniani, vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Lakini tutambue kwamba uwepo wetu na kila tulichojaliwa kuwepo nacho, mafanikio yake ni pale utakapomheshimu Mungu kwa imani uliyokuwa nayo. Nikushukuru sana Sheikh Mkuu kwa jinsi ambavyo nawe ulivyogusa kama mzee wa tano, na kwa kweli na wewe ni mtu muhimu katika kata hii ya Goba. Ombi langu kwa wanagoba, kwa viongozi mlioko sasa, tambueni kwamba chama chetu kupitia katiba, ukisoma ibara ya 123, tumeelekezwa kuwa na mabaraza ya wazee. Maana ya chama kuelekeza hili ni kwa sababu ya kuwaenzi wazee hawa na kutambua kazi zao kubwa na za kutukuka walizozifanya enzi za ujana wao na enzi za uhai wao. Tuwaheshimu na tuendelee kuwapa kipaumbele tunapokuwa na ya kwetu, na hata unapopata gumu, tambua uwepo wao ili mambo yako yawe mepesi. Lakini pia kuwatambua viongozi wa dini katika maeneo yetu ni jambo jema sana, kwa sababu nao wanaturahisisha palipokuwa na gumu liwe jepesi. Aidha, baada ya kusema hayo, nishukuru sana mliopata fursa ya kuhudhuria katika huzuni hii. Niwape pole sana familia ya ndugu yetu Philip Ndaiga, majirani na waombolezaji wote mliotumia muda wenu siku ya leo kuwepo katika hadhara hii. Aidha, tuseme hatuna cha kuwalipeni, lakini Mwenyezi Mungu atawalipeni.
Green Online.